Ni wengi waliofanikiwa kupanda kilele cha mlima Kilimanjaro na pia mlima Everest, lakini ni mabinti wangapi wamefanikiwa hayo?
Hii ni moja ya sauti zilizobarikiwa miongoni mwa sauti nyingi sana zilizobarikiwa katika nchi ya Tanzania. Sauti hii inadhihirisha ujasiri, inadhihirisha ushupavu, inadhihirisha kukomaa, inadhihirisha mambo mengi katika tasnia ya habari. Na si sauti nyingine, ni sauti ya mwanadada jasiri, mwanadada shupavu, mwanadada ambaye anaonyesha njia kwa mabinti na wanawake wengine katika tasnia ya habari nchini Tanzania. Hakika historia tayari imeshaandikwa tangia Februari mosi mwaka 2022 katika nchi ya Tanzania. Historia imeandikwa katika vichwa vya Watanzania. Historia imeandikwa miongoni mwa vichwa vya wasichana, mabinti pamoja na wanawake wa Kitanzania. Si mwingine huyu ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu aliyeteuliwa Februari mosi mwaka 2022. Hapa namzungumzia mtoto wa pili katika familia ya watoto watatu na mtoto wa kike wa kipekee katika familia yao. Huyu si mwingine, anafahamika kwa majina ya Bi Zuhura Yunus Abdallah, Mtanzania halisi. Mzazi wake mmoja akiwa ametokea Tanzania visiwani, hapana maanisha Zanzibar, na mzazi wake mwingine akiwa ametokea Tanzania bara, na maanisha Tanganyika. Kwa hiyo huyu ni Mtanzania, Mtanzania, Mtanzania halisi. Na moja katika vipindi ama interview ambazo aliwahi kuzifanya, alishawahi kuulizwa asili yake na akasema kwamba katika mojawapo ya maswali ambayo anapenda kuyakwepa sana ni ya asili. Hapendi kusema asili yake, lakini anapenda kuambia watu kwamba yeye ni Mtanzania. Bi Zuhura Yunus Abdallah amesoma shule ya sekondari Jangwani, na baada ya kuhitimu shule ya sekondari Jangwani akajiunga na Weruweru High School ambapo alipata elimu yake ya upili na alisoma katika masomo ya sayansi. Bi Zuhura Yunus Abdallah ndoto zake zilikuwa ni siku moja kuja kuwa daktari, lakini la, kwa nini sasa aliingia katika tasnia ya habari? Hapo ndipo kitendawili ambacho Mungu huwa anakiweka kwa mwanadamu. Hakika maisha ya mwanadamu yameandikwa katika kitabu, na sisi tumekuja duniani kukamilisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiandika katika vitabu vyake. Hakika alipangalo Mungu hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kulibadilisha. Bi Zuhura Yunus alikuwa na ndoto za siku moja kuja kuwa daktari, lakini mwisho wa siku tunamuona amekuwa ni nguli katika tasnia ya habari. Hapo katikati kilitokea nini mpaka yeye amekuwa nguli wa tasnia ya habari Tanzania, mwanamke? Baada ya kuhitimu elimu ya high school pale Weruweru, basi wazazi wake wakampeleka Mbale University ni Uganda kwa ajili ya kupata degree. Sasa Bi Zuhura Yunus anasema kwamba alivyofika nchini Uganda pale Mbale University hakukuta kozi yoyote ambayo inahusiana na udaktari. Hivyo aliwaza sana na alihitaji hata kurudi Tanzania kuachana na chuo, lakini mwisho wa siku akagundua kuna kozi moja ya kisayansi ambayo ni kozi ya mimea pamoja na wanyama, Botany and Zoology. Basi Zuhura Yunus akajisajili katika kozi hiyo na akasoma mpaka akaimaliza. Baada ya kuhitimu digrii yake ya kwanza pale Mbale University ni Uganda, digrii ya Botany and Zoology, shahada ya mimea na wanyama, akarudi nchini Tanzania na akaanza kutafuta kazi. Wakati anatafuta kazi, zilitangazwa nafasi za ajira pale Radio Times FM, na wala yeye hakuwa na lengo lolote kabisa la kuomba kazi pale Times FM, lakini kaka yake mpendwa akamshauri Bi Zuhura Yunus kuomba kazi pale Times FM, na kama bahati Zuhura Yunus alivyoomba kazi akachaguliwa, na hapo ndipo Historia ya Zuhura Yunus ikaanza kuandikwa katika tasnia ya habari. Baada ya kufanya kazi Times FM, pia alifanya kazi katika Redio Uhuru na magazeti kama The Citizen. Baada ya hapo akataka akajiendeleze na elimu ya juu nchini Uingereza. Basi hapo akaenda katika chuo cha Leicester ambapo alipata digrii yake ya Mass Communication. Baada ya kuhitimu digrii ya Mass Communication, akaomba aweze kupata uzoefu wa kazi pale BBC, na baada ya kuomba basi alikubaliwa. Baada ya kufanya kazi kwa takribani wiki mbili, zikatangazwa nafasi za kazi BBC, na wenzake wakamshauri aombe kazi, na baada ya kuomba akapata kazi. Na hapo ndipo akaiweka historia ya mwanamke wa kwanza mvaa hijabu kutangaza katika dira ya dunia. Bi Zuhura Yunus Abdallah ameweka historia kubwa kwa mabinti wa Kitanzania na kuwaonyesha tu kwamba mwanamke anaweza, mwanamke anaweza hata bila kuwezeshwa, kwani yeye hakuwezeshwa bali jitihada zake ndo zimeweza kumfanya alipo pale leo. Je, kuna utabiri wowote kuhusiana na Bi Zuhura Yunus kushika wadhifa Ikulu? Jibu ni ndio. Najua utashangaa, lakini ngoja nikukumbushe ama ngoja nikueleze ndugu mtazamaji wangu wa Tuzo Light TV. Mnamo Machi 3 mwaka 2020 katika kipindi cha Clouds 360 ambacho kinaruka kupitia Clouds Media, mtangazaji wa kipindi hicho Baby Kabaya aliuliza swali ambapo walikuwa wamemwalika Bi Zuhura Yunus kama mgeni rasmi. Basi Baby Kabaya alimuuliza Bi Zuhura Yunus na nukuu, tuseme umerudi hivi kidogo kwa mwaka mmoja, tuseme labda umekuja kupumzika, umekuja kufanya mambo yako, upate uteuzi wa cheo fulani, utarudi BBC au utabaki uhudumie taifa? Hilo ni swali ambalo liliulizwa na mtangazaji wa kipindi hicho cha 360 Baby Kabaya, na Zuhura Yunus alimjibu, mi nadhani napenda sana taaluma yangu, napenda uandishi wa habari. Baby Kabaya kuishia hapo akamtania, akamwambia, nani hataki kwenda bungeni? Bi Zuhura Yunus akasema anapenda taaluma yake na atabaki na taaluma yake. Kwa hiyo Bi Zuhura Yunus, utabiri ulianza tokea Machi 3 mwaka 2020 kwamba yawezekana atakuja kushika wadhifa Ikulu, na kweli haikupita hata zaidi ya miaka mingi, Februari mosi mwaka 2022 uteuzi wa rais ukapita katika mikono yake, na leo ni mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Je, ni kwa nini Zuhura Yunus? Jibu ni rahisi sana, ni kutokana na uchapakazi wake na uhodari alioonyesha katika tasnia ya habari, kwani hakuogopa kumhoji mtu kuhusiana na ukweli na kuuliza maswali ambayo yanaendana na ukweli. Amefanya interview na viongozi mbalimbali wa Tanzania, wa chama tawala na wa upinzani, na pia viongozi wa mataifa mengine. Hakuwahi kumwogopa mtu katika ukweli na katika yale ambayo yanazungumzwa. Huyo ndo Bi Zuhura Yunus. Na mabinti, wanawake pamoja na watu wengine wanabidi wajifunze kupitia Zuhura Yunus. Na leo katika nchi ya Tanzania nimeona mabinti wengi sana wamehamasika naye na wengi sana wameongeza juhudi katika mambo ambayo wanayafanya. Kwa hakika Bi Zuhura Yunus utakumbukwa daima. Kila siku upo katika vichwa vya mabinti na wanawake wa Kitanzania. Upo katika vichwa vya mabinti wadogo ambao wana ndoto za siku moja kuingia katika tasnia ya habari. Ewe Bi Zuhura Yunus, pongezi zako kutoka kwa mabinti zikufikie popote ulipo. Hii ni Tuzo Light TV, mpaka wakati mwingine. Lakini nikukumbushe, kama wewe ndo kwanza mara yako ya kwanza kutazama Tuzo Light TV, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mpya ambazo tunaziachia hapa ndani ya Tuzo Light TV. Asante. Mimi ni wako Shaban 2001 Don 21. Mpaka wakati.